Tumekubaliana kuanzia leo sisi wote viongozi wa kutoka jimbo la Pwani tutaimarisha umoja wetu immaterial of our political affiliation. This therefore means that you may come from whatever political party that you come from, lakini sisi kama jimbo la Pwani tumepitisha leo tutakuwa na umoja wa kuunganisha viongozi wetu wote katika jimbo la Pwani on what you may call unity of purpose. Jambo la pili, tumekubaliana kwamba we will allow the six counties na viongozi wote wa kaunti sita kutengeneza ajenda ya kimaendeleo ya jimbo la Pwani ambayo tunatarajia kuyaona so that we can formally engage the government kupitia Rais William Ruto. Tumesema kwamba tutaweka ajenda ambayo inamgusa mpwani yoyote kimaendeleo na matarajio yetu na mahitaji yetu katika serikali ya Ruto sahihi, President William Ruto. Twende, we have a structured engagement with him on how we can develop the coastal region kimaendeleo. Na vile vile tumekubaliana that kwa sababu sasa hivi katika kaunti ya Mombasa kuna mazungumzo muhimu yanayogusa bandari ya Mombasa na mazungumzo ya privatization ama concession ya bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu and possibly hata bandari ya Shimoni and any port that will ever be created in the future in our region. We have decided we will seek audience with the president to engage constructively in a manner that the people of coastal region wawe na msemo katika rasilimali yao. So therefore we will call on all of us, sisi wote, we will look for the president. We have tasked Governor Mvurya, I mean CS Mvurya and CS Asha and Speaker Kingi to reach out to the president so that we can quickly resolve, most importantly for now, the issues that touch on our ports.
Wale ambao wamekuja katika kikao hiki cha leo ni wabunge na senators na governor ambao wako katika viti vyao kwa sasa, na pia tulileta wale mawaziri wetu wawili, Waziri Mvurya na pia Waziri Aisha Jumwa ambao yuko hapa. Tumewashirikisha katika mazungumzo haya, manake hayakuwa mazungumzo ya kisiasa, bali ilikuwa mazungumzo ya vipi tunaweza kushikana mikono kuleta maendeleo. Mbali na magovernors na wabunge na senators, pia tukaita wale former governors, wale waliokuwa magavana zamani. Ndio maana mnamuona Mheshimiwa Ali Hassan Joho alikuwa gavana wa Mombasa. Pia tuna Mheshimiwa Mruttu alikuwa gavana wa Taita Taveta, na pia tuna Mheshimiwa Hussein Dado alikuwa gavana wa Tana River. Mheshimiwa Mvurya amevaa kofia mbili katika kikao hiki. Yuko hapa kama waziri anayehudumu kwa sasa na gavana aliyekuwa katika kaunti ya Kwale. Pia mimi niko hapa nikivalia kofia mbili, niko hapa kama gavana aliyekuwa wa Kilifi na pia kama spika wa Seneti. Pia tumekuwa na speakers wa mabunge yote ya County Assembly ya kaunti zote sita za Pwani.